Baba wetu uliye mbinguni, ni masaa ya ibada takatifu, Sabato ambao tumekuwa tumekutarajia mwaka mzima. Twajikabidhi kwako unaponena nasi siku ya leo. Twaomba kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Hamjambo wasafiri wa mbinguni? Hamjambo nyote? Hamjambo tena? Sijui kama tumeketi vizuri, because hiyo ni sheria, sio sisi tumeweka. Okay, asante. Wakati huu ni wakati wa makaribisho. Kwanza nakaribisha wale ambaye wamehudhuria makambi ya mwaka huu tangu tulipoanza siku ya kwanza, that was on Sunday 16th of this month. Hebu nione wale ambaye walikuwa hapa siku ya Jumapili kwa makaribisho na introduction ya wageni wetu. Hebu nione kwa mikono. Asante. Wale ambaye walikuwa siku ya Monday, we were 34 by number. Wale ambaye walifika on Tuesday, hebu nione kwa mikono. Tuesday they were 58, walikuwa wamejaribu. Then on Wednesday, Mungu abariki, they were 54. Thursday, siku ambayo tulikuwa na harusi hapa na nilikuwa natarajia kanisa nzima iwe wamehudhuria siku hiyo. Hebu nione kwa mikono vizuri. They were 69, walijaribu. Then yesterday, hebu nione wale ambao walikuwa, they were 45. Na siku ya leo wale ambao wamefika wote, ule ambaye kuna rekodi pale nje wamefika wangapi saa hii?
140.
One.
40.
Leo wamefika 140 na wengine wanaendelea kufika. Hebu Mungu awabariki. Hamjambo nyote. Wale ambao mmefika, karibu sana na Mungu awabariki. Itakapofika wakati mchungaji atasimama na kutoa neno lile ambaye Mungu amemwandalia kwa siku ya leo, na tufunge makambi yetu. Hebu nione wale wageni ambaye sio Waadventista lakini wametutembelea Sabato ya leo ili tufunge makambi pamoja. Hebu nione wale ambaye sio Waadventista. Kwa mmoja pale, kuna mwingine. Wewe nitakuacha basi, atakukaribisha wakati utakapofika. Hebu nione wale ambaye sio washiriki wa Pipeline lakini Waadventista lakini wako katikati yetu. Hebu nione kwa mikono. Hebu simama, hebu tusimame ndipo tuwakaribishe. I think because of hatutakuwa tukifungia hii kila mmoja, wacha tusalimiane hewani.
Wacha waende mkono.
But kwa niaba ya hiyo mzee, hebu salimia kanisa na utuambie penye umetoka, ni wewe.
Hamjambo wasafiri wa mbinguni.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Mimi kwa majina ni John Ondiek, ni mshiriki wa Virginia, lakini nimekaa nje kwa muda. Familia yangu walihamia area hii, sasa nikaona nishiriki pamoja na nyinyi nikiteremka. Mmekaribishwa.
Tumekaribisha. Na ule mama pia kwa niaba ya wamama, majina na kanisa ambao unahudhuria.
Wapendwa katika Kristo, hamjambo.
Jambo.
Kwa majina ni Veronica Marabu Kunde kutoka Kisii. Kanisa langu ni ya SDA. Nimekuja kutembelea watoto wangu, nikaona tu nipite, japo mara yangu ya kwanza, lakini ni mara ya pili kushiriki hapa. Nakuja na watu wengine.
Karibuni washiriki, mnasemaje? Amina. Wakati huu namwalika pasta naye atuletee ule mgeni ambaye sio Mwadventista na wale ambaye tunahudumu hapa mbele. Mungu abariki.
Wapendwa katika Yesu, tena na wasalimu hamjambo. Nashukuru sana kwa nafasi nyingine Mungu ametupatia ili tupate kumtukuza katika ibada kuu. Mgeni ambaye Elda ameniachia nimkaribishe, nimesema karibu sana. Hebu kwanza simama tupungie mkono hivi. Kanisa, mnasemaje kwa mgeni wetu? Kwa hivyo niko na zawadi yako, nikimaliza usiende nyumbani kabla unione. I want to give you a special gift ambayo naenda nayo. Barikiwe sana na karibu. Na kwa sababu hiyo nimesimama kukaribisha hawa wageni wako mbele yetu ambao ni wahudumu wa siku ya leo. Kabla ya hiyo, ningependa niseme mambo mawili ili niwakaribishe wageni watuendeshe na huduma. Jambo la kwanza ni ya kwamba nimefurahi kuwaona washiriki wetu wengi ambao kwa tangu Machi mwezi wa 3 wamekuwa wanaabudu kutoka nyumbani, wengine ni leo wameonekana. Nashukuru sana ya kwamba mumefika na mumekuja ili tumwabudu Mungu kwa pamoja. Sio kupenda kwa mtu, ni janga lililotokea duniani. Hata makanisa yetu yakafungwa, lakini tangazo ni ya kwamba makanisa yameanza kufunguliwa. Tumekuwa na pre-opening ya watu 100 kwa kipindi ambacho kimepita, majuma karibu 4 yaliyopita. Tumekuwa na ile tunaita pre-opening. Watu tulioruhusiwa kuingia ndani ya kanisa ni watu 100, na tukikeep social distance pamoja na kuzingatia masharti yote yaliyowekwa, yakiwemo ya kuvaa mask, yakiwemo kusanitize, kuosha mikono kila wakati tukiwa katika maeneo ya ibada. Na wale tuliokuwa tunakuja tumefanya hivyo. Ndiposa serikali na wale viongozi wa interfaith wakasadiki, wakasema tumezingatia vile tumeelezwa, wamekubali ya kwamba tuwe na phase 1 of opening. Phase 1 of opening sasa haizingatii idadi ya watu. Sasa sio 100, tunaweza kuwa wengi na zaidi ya 100, lakini inategemea na mahali tunakaa, kama inatoshana na kukaa 1.5 meters from one another, social distance. Na zaidi ya yote tusikae sana ndani ya kanisa, ndio sababu wakaongeza kutoka 1 hour ikaenda 1.5 hours, that is 90 minutes. Tunastahili kukaa ndani ya kanisa 90 minutes, sio kupita hapo, maana the more we are crowded the more risk it becomes wakati tunapoenda zaidi ya yale masaa yamekubaliwa. Hiyo ni scientific, sio usifikiri ni masharti bure tu yamewekwa kututatiza na ibada. It is scientifically proven ya kwamba the more crowded we are in an enclosed environment like this, na tukikaa sana it becomes dangerous. Kwa hivyo tunafupisha mambo ya ibada yetu, tunaenda haraka ili tumalize haraka. Na kwa sababu hiyo ningependa nitangaze ya kwamba wale ambao mtatoa sadaka zenu za makambi, tunaombwa kufanya hivyo kwa neema ya Mungu. Tafuta bahasha, weka sadaka yako, andika jina lako ili tumalizane na sadaka ya makambi, maana baada ya hapo tutatoa hesabu wakati wa kufunga. Nafikiri pesa wetu atakuwa ametutumia ujumbe ya kwamba tuko wapi katika hesabu ya makambi ili muambiwe. Leo tunamaliza ibada vile tumekaa hapa mbele na kuaga wageni wetu, na hata ripoti ya makambi ikiwezekana inatolewa kwa kifupi, sio ile mambo tulikuwa tunafanya zamani marefu. Vile tumekaa hivi mahubiri ikiisha, tunaanza tena shughuli ya kuaga wageni wetu vile tumeketi hapa mbele na nyinyi vile mmeketi hapo kwa dakika ambayo haitazidi dakika 10 ya kuaga wageni wetu, ili tukiondoka kwenda nyumbani tuende na wageni, na itakuwa mwisho wa makambi. Na mmesikia nimetangaza ya kwamba kila kitu kinaenda kifupi. Pastor amemaliza introduction, amini hiyo matangazo, nirudi kwa introduction sasa. Nikianza na upande wangu wa kulia, kuna Elder Mwenga. Elder Mwenga is one of our church elders ambao wanahudumu mwaka huu kwa kanisa letu. Elder, simama tena utufungie mkono.
Wana wa Mungu hamjambo. Karibu sana.
Atasimamia sehemu ya zaka na sadaka kwa ibada hii ya siku ya leo. Asante sana. Nikiruka hapo ninakuja upande wa hapa hapa, nilete wakamu chairman. Kamu chairman Kenneth Nyabuto.
Maranatha kanisa.
Asanteni sana, ameshughulika sana kutupangia makambi, and we are seeing the hand of God ambaye imetuongoza kufika mahali tumefika. Our church elder, mzee wetu wa kanisa ambaye jana na juzi amekuwa nyumbani lakini amerudi tena, Elder Bwaya, waje atusalimie.
Safiri wa mbinguni, hamjambo.
Asanteni sana. Kabla nilete wageni hawa, wacha nirudi tena nilete wageni wengine ambayo wanastahili kutusalimia. Hawa vijana ambao wamekaa mbele ni vijana wa Pastor Moses Yatemba ambao wamekuwa wa msaada kabisa tangu corona ilipotuvamia. Mmeona tu wale mliokuwa mnaabudu nyumbani, mmeona tunaonekana kwa sijui ni Zoom, sijui ni nini inaitwa, hawa ndio wanajua. Hebu simama mtupungie mkono, msimame YouTube, wao ndio wanaingiza. Tuko na msichana wangu anaitwa Deborah, tusalimie kutoka huko. Asante sana, mama yao yuko pamoja nasi. Asanteni sana. Mke wa Pastor Daniel Kerochi aliwaambia jana atakuwa hapa, mumuone yule mama ambaye ameshughulikia pastor. Story ya pastor ni mrefu sana. Huyu mama ako wapi? Sebades, thank you so much you are there. Hebu songa mbele kidogo. Wewe ni mgeni sana. Hebu songa songa. Kusonga sio mbaya, haitafanya virusi multiply, hata inapungua. Bwana asifiwe. Mama, tusalimie hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Asanteni sana. Huyu mama ndio mama ambaye amekuwa mlezi, ambaye amelea mtu ambaye kama mngeona hali pastor alikuwa, mimi ndio nilikuwa nayo tangu siku ya kwanza. Nilimuona siku ya kwanza, mimi nikaogopa sana. I have never been scared the way I was scared nilipomuona pastor Nairobi Women. Nairobi Women. Unajua tulifika Nairobi Women nikapata washiriki wa Great News ni kama wako kwa matanga. The way they were standing, stranded, guessing. Nikauliza uko wapi pastor? Wakaniambia pastor yuko hapa. Ameenda wapi? Ameenda town. Kafikiri ni mtu amepelekwa town. Kufanya nini? Ati ameenda CT scan. Okay, huko Toro Center. Wacha tusubiri. Watu wamesubiri, lakini ukiwaangalia nyuso, they are very much scared. Pastor alipokuja hivi, hey, mimi kumwangalia kwa ile gari ya ambulance, sio mtu amefungwa vitambaa nyeupe kama ni maiti. Sema hii ni mwanadamu ama ni nini? Lakini wanasema ako hai. Anyway, tuliomba hapo tukaambia haturuhusiwi kwenda na yeye kwa ward. Still madaktari wanashughulikia. Tuliomba hapo nje tukamwachia Mungu. Mama alikuwa pamoja nasi. Huyu mama amepitia, ameona tu Umeona maneno, lakini Mungu alibariki. Umeona pastor ndio huyo ametuhubiria. Daniel Keroti, simama wakati huo na wewe utoe salamu ili jina la Mungu litukuzwe.
Maranatha, watoto wa Mungu.
Mnasikia sauti yake sio hiyo. Hii sauti ilikuwa safi na ni muujiza. Wakati pastor alipona ati ametoka hospitali, ilikuwa mwezi wa 4 ama watatu. We came to the house. Nilichukua wa pastors wa station tuende kumuona. He was not speaking. Utasikia anaongea nini? Anaongea tu lakini usikii. Ndio wakati huo Teresa amesikia akimwambia pastor, you cannot be able to speak, then sijui kama uchungaji itaendelea. He was not speaking. Sauti ilikuwa itoki. Lakini wale ambao mmekuja makambi si anaongea. Maana Mungu ni nani? Mungu si Athumani, Mungu anaitwa Mungu mkuu ambaye anaponya na kurevive. Ile mifupa Ezekiel aliuliza, can this, hii mifupa inaweza kuwa hai? Hata Ezekiel akasema, Mungu wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Wewe ndio unajua. Mungu ndiye anajua, pastor wangu. Thank you that you are alive and you are serving. Amekuwa anatuhubiria wale ambao mkukuwa makambi, nilikuwa nachukua vipindi vya family life, nikachukua na stewardship. Na by the way, kama hukuhudhuria imeenda. Hata leo amehubiri, amemaliza. Leo hako hapa tu kutuaga. Makambi imeisha. Mungu atubariki kwa ile neno ambalo ametupatia. Ni sawa. Kabla nilete mgeni mkuu, guest speaker, tulikuwa na publishing department na tuliongea na pastor wangu. He is not feeling well, ako na homa tangu jana, na aliniomba akae on the open space. Nikamwambia akae karibu na mlango, wakati nikimuita apatikane atusalimie. Pastor Jeremia Mawalo. Hako hapo. Pastor, karibia mahali utaonekana. Pastor mgeni wetu mkuu, yeye nitamleta ikiwa atakuwa na familia ataileta. If it is not there, ataleta salamu yao. Pastor ambaye amekuwa our chief guest kwa makambi ya mwaka huu sio mwingine bali ni Pastor Pius Kioko. Pastor Pius Kioko ni pastor wa Kiti District, our neighboring district hapa hapa. Mkifika hapo Free Area umeanza Kiti District. Yeye ndio pastor wa eneo hilo na amekuwa ndio our chief guest, na alikuwa anashughulikia mahubiri pamoja na ile kipindi ya departmentals. Hivyo ndivyo tulikubaliana katika station yetu, chief guest pamoja na departmental. Mwingine anashughulikia family life na stewardship. Makambi inaendelea. Mungu atubariki sana pastor. Unga mkono tu hivi, na wakati ikifika more will come from you. Wangapi wa pamoja nami wanamwambia mtumishi wa Mungu saa yake ikifika atuhudumie? Mimi yangu imeishia hapo. Ama nilisema jina langu kweli? Mlinisikia mimi naitwa nani? Mimi naitwa Pastor Moses Atemba, pastor wa kanisa hii ya Pipeline. Mungu awabariki sana.
Bwana Mungu, amjambo. Amjambo tena. Fungue vitabu zetu Luka 22. Luka 22 kuanzia mstari wa 31. Naanza. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi awapate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini
Nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoanguka waimarishe ndugu zako. 32. Soma Kizungu. Luke 22 verse 31 and 20 and 32. And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan has asked for you that he may shift you as wheat. But I have prayed for you that your faith should not fail. And when you have returned to me, strengthen your brethren. Amen.
Tuwache mbele. Wanapokuja tufungue nyimbo zetu namba 144. All choristers. Choristers wote wa karibu.
144, tusimame sote. Ni wako Bwana ninasikia. Si.
Wakati asante kwa huduma hii. Wakati huu ningeomba kwa unyenyekevu tuombe. Nitaomba dakika moja. You pray for your own self, then I pray for all of you. Let's pray. Mtakatifu Mungu wetu uliye juu mbinguni, uliyetukuka na jina lako la heshima zote, siku ya leo tunasukumwa na upendo wako kusema asante kwa kuwa tumeona mwaka huu na pia tumeona neema yako ikifanya kazi.
Katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunaomba msamaha wa dhambi kwa kuwa kwa mara moja ama nyingine tumeongea kinyume na maadili yako. Kwa mwaka huu tunaomba msamaha wa dhambi na tunaomba utusafishe ili tuwe safi tunapoingia katika mwaka mwingine, tuone mkono wako wenye neema ukiendelea kutuongoza. Tunaomba utakaso utakao kwako mbinguni kwa ajili ya wote ambao ni wagonjwa na wale ambao hawajiwezi kwa njia moja ama nyingine. Zaidi tulio wagonjwa wa kiroho, tunaomba msamaha wa dhambi. Siku ya leo tunalikabidhi neno ambalo litasemwa na mtumishi wako mbele yako, kwamba tuwe tumebadilika tutakapokuwa tunatoka hapa. Tunaomba fadhili zako na neema kwamba tuseme tumekutana pamoja nawe katika mlima mtakatifu, na tazama tumekuwa wapya na tumeanza safari hata makambi mengine ya mwaka ujao. Tunaomba neema yako na ulinzi kama mawakili, tukiomba ututendee yale yaliyo mema, ukitupigania kila siku kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen.
Ni wakati wa kutoa zaka na sadaka, na kwa sababu ya vile mambo yalivyo, tuna vitasa vinne hapa mbele. Kila mmoja wetu atakuja na zaka zake na sadaka na aweze kutumbukiza kwa kitasa ambacho kiko karibu nawe, na kwa sababu sisi ni wengi, tuharakishe ndio tuweze kutumbukiza kwa haraka na kurudi mahali petu tumeketi. Tafadhali usisongeze kiti. Niliona wengine anakuja anasongeza kiti from where it is, anaipeleka mahali pengine. Please usisongeze kiti, ukitoka unakiacha hivyo na unarudi unaketi mahali ulikuwa unaketi. Hebu tuombe na tuombe ndio tuweze kutoa zaka na sadaka zetu. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, tunakushukuru sana tena masaa haya. Tumefika masaa matakatifu ya kuweza kutoa zaka na sadaka zetu. Tunajua kwamba tunapotoa, wewe ndio unajua ni sehemu gani itaenda kufanya kazi yako. Hebu ubariki wale ambao watatoa na wale hawana chochote pia na wao wabariki, kwa sababu talanta zao zinatumika katika sehemu mbalimbali ya shambani mwa kanisa lako. Hebu sasa tunapotoa, tutoe kwa moyo na kwa unyenyekevu, kwa sababu mbingu inapenda wale ambao wanatoa kwa moyo na kwa unyenyekevu. Tumejiacha mikononi mwako sasa tunapotoa, kwa sababu tumeomba tukiamini katika jina tukufu la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Tutoe zaka na sadaka zetu na chorister, wimbo choristers. Na tutoe kwa haraka tafadhali, hakuna wakati. Wale wako nje itabidi watembee waingie ndani ya kanisa watoe sadaka zao.
Wasafiri wa mbinguni tena wasalimu hamjambo. Kuna jambo nilisahau ya kwamba mwaka huu hatukukuwa na watoto kwa makambi kwa sababu ya hii janga, na watoto ambao wameruhusiwa kuhudhuria ibada saa hii vile ninaongea ni watoto walio na miaka 6 kuelekea miaka 5, 4, 3 na 2 na 1 hawaruhusiwi kuingia kwa ibada hata wakati tunaendelea kukuja kanisani. Ukiwa na mtoto wa hiyo miaka 5, miaka 4, miaka 3, miaka 2, mwaka 1, hao watoto waendelee kukaa nyumbani. Kama mtoto wako ako na miaka 6, 7, 8 kuelekea juu, huyu mtoto ataendelea kuhudhuria ibada zetu kanisani. Na wazee ambao wamefika miaka 66 kwenda juu, kama wewe ni mzee na miaka yako ni 66 and above, umegonga 66, wewe huruhusiwi kuja kanisani. Kama uko 65 kuja chini, wewe unakuja kanisani. Hao ndio wazee wameruhusiwa kutoka 58 to 65, wamefunguliwa kuja kanisani. Na watu ambao hawatakuwa wanakuja mpaka corona iishe, mpaka corona iishe, people living with a condition, ukiwa na diabetes, blood pressure, watu wa aina yoyote ya chronic disease ambao unajijua, wa namna hiyo tumeshauriwa kutokana na Ministry of Health mkae nyumbani mpaka corona iishe. Usije hata kama miaka yako ni 10, 20, 30, whatever age, as long as uko na hiyo condition, unaambiwa uabudu kutoka nyumbani. Haya, kitu ya mwisho ambayo nilisahau watoto wetu, sorry, watoto wetu wote mpaka hawa ambayo pia tumewaambia watakuja makanisani. Mumeona mwaka huu hatukuwa na vipindi ya watoto kwa makambi. Conference imepanga tuwe na kambi ya watoto mwezi wa 11. Hiyo tutawatangazia, imepangwa, iko tayari, na ikifika karibu tutawaambia ni jinsi gani watahudhuria makambi yao, maana imeshapangwa, ni kungoja inawangojea. Ya mwisho ningetangazia wale washiriki ambao hatujakuwa pamoja nanyi kanisani ya kwamba the church ime migrate kutoka hii hali ya kutoa zaka na sadaka. Hivi karibuni tutafungua masanduku haya yasionekane hapa mbele. Bahasha zitafikia mwisho. Marisiti ile treasurer anatupatia na kutupatia risiti kila Sabato yanafikia mwisho hivi karibuni. The church has migrated to digital. Na hiyo ni mfumo mpya wa kutoa zaka na sadaka kanisani. Wakati huu tumeambiwa tujiandikishe. We are in the process of registering our members. Almost washiriki wetu wengi wamejiandikisha, ni wachache kwa sababu hawajafikiwa na ujumbe, huenda hawajajiandikisha. Itakuja kuwa ni embarrassment kwako utakapofika kanisani uone ya kwamba hakuna sadaka inatolewa. Utauliza ni nini imeenda mbaya, kumbe watu walisha migrate, na itakuwa ni vigumu. By the way, ikifungwa hii system, tukifunga kutoa kwako sadaka kama hujajiandikisha, itabidi utafute yule ambaye amejiandikisha umpatie sadaka yako aitumie simu yake kukulipia zaka na sadaka. Kwa hivi sasa that system inaendelea kushughulikiwa, it is automated. The moment you are giving your tithes, unatuma through M-Pesa sadaka yako ama zaka yako inaingia to the bank. Ikifika huko it is translated automatically. Combined offering inaigawa mara mbili, 50% inapewa, inarudishwa kwa akaunti ya kanisa, 50% inawekwa kwa akaunti ya conference automatic. Alafu ile pesa ambayo inaitwa tithes and this camp offering, hiyo inaenda moja kwa moja mpaka akaunti ya conference. Wakati treasurer wetu anaenda kuangalia akaunti yetu ya kanisa, Unapata ya kwamba zile pesa zote washiriki walipeana tayari ziko kwa akaunti ya kanisa on Monday. Tukitoa leo, pastor simame. Pastor, I have taken your time because I was going out to mosque. Oh, choir, sorry. Church choir before pastor.
Umejiandaje? Umejiandaje? Kumlaki Bwana Yesu, kumlaki Bwana Yesu. Umejiandaje? Bwana wa mabwana Yesu, Mfalme wa wafalme, mwenye utukufu mwingi, yeye anakuja. Bwana wa mabwana Yesu, Mfalme wa wafalme, mwenye utukufu mwingi, yeye anakuja. Makelele yalisikika, furaha kuu kwa wateule, wakipaa kwenda mbinguni kuishi milele, wakipaa kwenda mbinguni kuishi milele. Shida na vifo vitakoma, ni raha siku zote, milele na milele. Amen. Shida na vifo vitakoma, ni raha siku zote, milele na milele. Amen. Wenye dhambi watalia huku wakisaga meno, watakapouona uso wake Bwana Yesu. Wenye dhambi watalia huku wakisaga meno, watakapouona uso wake Bwana Yesu. Makelele yalisikika, furaha kuu kwa wateule, wakipaa kwenda mbinguni kuishi milele, wakipaa kwenda mbinguni kuishi milele. Shida na vifo vitakoma, ni raha siku zote, milele na milele. Amen. Shida na vifo vitakoma, ni raha siku zote, milele na milele. Amen. Makelele yalisikika, furaha kuu kwa wateule, wakipaa kwenda mbinguni kuishi milele, wakipaa kwenda mbinguni kuishi milele. Shida na vifo vitakoma, ni raha siku zote, milele na milele. Amen. Shida na vifo vitakoma, ni raha siku zote, milele na milele. Amen. Shida na vifo vitakoma,
Mpenzi wa Bwana, na wasalimu mchana wa leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Siku ya leo ni siku ambao tumekuja Sabato kumwabudu Mungu. Makambi tulimaliza jana, na wakati huu sitaki kupoteza muda. Nimelisikia pastor alipokuwa anakaribisha, alikaribisha kila mtu na mke wake. Mke wangu angekuwa hapa, lakini tuna mgonjwa hospitalini. Aliweza kwenda kumwangalia na ndio sababu hayuko hapa. Kuna mtu amelazwa hospitali mjini Nyahururu, na kwa hivyo aliamkia kwenda pale. Tuko pamoja na yeye na watoto wetu. Tuna vijana ni kama hawa, vijana wetu ni kama hawa wa pastor. There are three of them. Kwa hivyo wote walinituma na salamu na nawaletea salamu zao, mmezipokea? Asante sana. Hakuna cha kupoteza wakati, muda wetu ni mfupi. Fungu lile ambalo tuliloweza kusomewa katika kitabu kile ambacho ni cha Luka. Mara nyingi wengi wana, pengine mtu ambaye hakuhudhuria anatarajia kwamba siku ya leo hata kupeanwe summary. We are not giving summaries. Kama hukuweko hiyo ilienda. Mimi nina mambo mengi, nikienda kwa summary yale nimepanga utaambiwa lini. So we go direct kwa yale ambao tunajifundisha leo. Yule haukuja, fuatilia tu, kama network yako iko utapata vitu vile ambavyo tulikuwa tunasoma. Na tena hawa wanaofanya shughuli za kuweza kunakili maneno haya, fuatilia katika mtandao utapata. Neno la Mungu likasema katika kitabu cha Luka 22 mstari ni yule wa 31. Maandiko 30 na 31 na 2. Yesu hapa anaongea na kumwambia Simon ya kwamba akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano ipepetwavyo katika ungo, lakini nakuombea wewe ili imani yako isitingike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu yako. Simon, Simon. Hiyo jina Simon iondoe hapo, weka jina lako, ya kwamba uelewe namna gani shetani amejitayarisha. Agano la Kale, Amosi kuna kitu alisema katika Amos chapter 9. Amos akasema hivi, kitabu cha Amosi 9, Amosi akasema maneno ambayo ninakusomea. Amosi akasema maneno haya 9 and it is verse 9. Kwa maana angalieni, nitatoa amri nami nitaipepeta nyumba ya Israeli kama katika mataifa yote, kama vile ngano ipepetwavyo katika ungo, lakini hata chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini. Tangu Agano la Kale Waisraeli ambao waliokuwa ni kanisa. Elewa siku ya leo the application of this message ni kweli, si Israeli. Agano la Kale lilideal na wana wa Israeli wakiwa ndio watu waliokuwa wameokolewa na Mungu kwa kimwili, lakini application siku ya leo ni kanisa, na vile ambavyo Simon alipoambiwa ni kwamba, ama vile hata Amosi alipoambia Israeli, sisi kama Israeli ya siku ya leo tunaambiwa ya kwamba Bwana, unaambiwa ya kwamba angalia, Bwana amejiandaa, atapepeta nyumba ya Israeli, atapepeta kanisa. Na ni kitu gani kinasababisha kanisa ipepetwe? Nikikumbuka kuna wakati tuliangalia maadui ambao ni wa msalaba na tukaona tofauti ya ngano pamoja na magugu yake. Na wakati ambapo hata ngano imevunwa ina uchafu mwingi ambao usipokuwa na hekima, ukienda kusaga ngano ama ukiitumia, utaitumia pamoja na ngano hiyo. Na kwa sababu ya jambo hilo, mwenye hekima kazi yake ni kupepeta hiyo ngano. Kazi yake ni kuiweka katika kichungi. Kichungi hiki ambacho kinawekwa, Mungu amesema anaweka Israeli. Aweki watu wale hawajaokoka, aweki Wakanani, anaweka wale wanaitwa watu wake. Right now Tumekuwa na mambo ya revival na reformation, vile Mungu anataka watu wabadilike. Na revival hii ni kwamba haiandikiwi watu ambao hawajaokoka, imeandikiwa watu wale ambao wanakaa kanisani na wale wanaokiri ya kwamba wanaenda mbinguni. Jana tuliweza kuona mambo mengi sana, na ukweli ni huu ya kwamba kwa mujibu wa Roho, kama ananena ukweli, ni kwamba siku za mwisho zilitajwa ya kwamba katikati ya watu 20 wale ambao wanasema wanaenda mbinguni ni karibu na hakuna, almost none is going to heaven. Na kile in fact lesson ya leo ni vitu vile vinasababisha revival na reformation iweze kutafutwa kwa bidii. Kile ambacho kitasababisha uone haja ya kwamba I must, yani ninastahili kuweza kufanya nini, kuwa revived. Na hata tena even the hindrances, vitu vile ambavyo vinavyozuia. Lakini umepewa tahadhari ya kwamba kama Simon, nimekuandikia na nikakwambia weka jina lako, ya kwamba akaambiwa na Yesu yeye mwenyewe, Simoni, Simoni mwana wa Yona, jiandae, maana hivi karibuni shetani amejipanga ya kwamba atakutikisa. Alafu kama tunaambiwa hivi katika vitabu vya Roho, every child of God individually and the church as a whole will undergo a special trial of faith called the shaking or sifting. It has happened in the past and it will be repeated in the end in a specific way. And as a result, many will apostatize. Ya kwamba kumeandaliwa ya kwamba kuchungwa, watu watakuja kuchungwa. Na kichungi hiki kinataka kihakikishe yule ambaye atakayebaki ni yule tu ambaye amesimama. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna jambo nataka nikuelezee pale. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume kinasema hivi, no, katika Biblia, sio Matendo ya Mitume, kitabu cha Ibrania. Hebrews chapter 12 verse 27. Hebrews chapter 12 verse 27. Hebrews chapter 12 27 inasema maneno haya, 12:27. Biblia inasema hivi. Sikiliza kwa makini mambo yako hapa. Ya kwamba Biblia ikasema hivi ya kwamba lakini lile neno lile mara moja lilidhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, ili vitu visivyoweza kutetemeshwa ziweze kukaa. Unaendelea kuambiwa ya kwamba siku za mwisho neno la Mungu litadhihirika. Na kusimama kwa hilo neno ni ya kwamba litakuja kupitia katika maisha ya kila mtu, na kile ambacho kilichoumbwa chote kitatetemeshwa. Kile chochote ambacho hakikuwa na msingi kutoka kwa neno la Mungu, kila kitu kitamalizika, kitatetemeshwa, na kile ambacho kitabaki ni kile tu hakiwezi kutetemeshwa. Na ni kitu gani hakiwezi kutetemeshwa? Vyote vilivyoumbwa, Biblia ikasema kwamba in the beginning God created the heavens and the earth. Swali linakuja, kabla ya hapo mwanzo, ikiwa hapa ndio mwanzo ilitokea kwamba hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Before this beginning, what was there? Somebody wrote and said that God did not begin when the beginning began. He was in the beginning before the beginning had a beginning. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu hakuanza hapo mwanzo, pahali inasemekana hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Yeye Mungu alikuweko kabla ya mwanzo haujapatikana. Mungu alikuweko. Before the beginning was, God is. Na kwa sababu ya jambo hilo, neno la Mungu siku ya leo linasema ya kwamba siku ya mwisho inakuja. Maana watu wana mambo mengi sana wamejiwekea. Na to make the matters worse, hata wale walioitanishwa na jina la Mungu wamejijengea misingi mingine na kujichimbia visima vingine ambavyo havina maji. Biblia inasema hakuna kubaki, hakuna kusazwa. Na utashangaa sana, ndio ukasikia ya kwamba kile tu ambacho kitabaki ni kile ambacho kitakuwa kimeweza kusimama. Biblia inasema Kila mtu atakuja kutikiswa. Na hata umesikia Biblia inasema kwamba nyumba ya Israeli itatikiswa. Itatikiswa. So wakati huu ninataka nikuletee kile kitasababisha uweze kutikiswa ili uweze kuona haja ya kubadilisha mienendo yako na maisha yako, na tuweze kuona maana imani ya watu wengi wale wamefadhaika na kutetemeshwa dunia hii, waliweka misingi ya maisha yao katika misingi ambayo ilikuwa haiwezi kutegemewa. So tuone ya kwamba misingi ile ile ambayo haiwezi kutetemeshwa, ambayo maisha yako unastahili kuweka, ndio wapi? Kwanza kabisa Biblia inasema ya kwamba whenever you depend on yourself, utakapojitegemea wewe mwenyewe, ongojea, the shaking is together with you. Kuna watu waliacha kumtegemea Mungu. Ameishi akiona ya kwamba maisha yake vile ambavyo alitarajia yawe yamekuwa, na akasahau ya kwamba ni Mungu amemwezesha kufika mahali ambapo alipo. Biblia katika kitabu cha Yeremia 17 verse 5, Mungu akasema ya kwamba amelaaniwa yeyote atakayemtegemea mwanadamu. Do you know right now watu waliachana na Mungu. Watu hawana haja na Mungu. Siku ya leo mtu ametegemea vile alivyo navyo, amejitegemea. Kuna mtu anategemea mali zile ambazo alizo nazo. Mtu ametegemea nyumba yake ile ambayo amejenga. Mtu ametegemea gari lake ambalo lile liko hapa nje. Mtu ametegemea viongozi wa serikali. Lakini siku ya leo, especially wakati ambapo kumetokea ugonjwa huu ambao uliotokea, mimi nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza mpaka nikajifundisha. Kwa sababu jinsi ambavyo watu waliweka matumaini yao kwa vitu na mambo yao yote, siku ya leo hakuna mtu ameweka matumaini yake kwa vitu. Mambo ya mali zilikwisha, mambo ya watu iliisha. Kwa sababu gani? Angalia siku ya leo, hata nakumbuka wakati wa hii kipindi cha corona kulitokea ya kwamba utakuta watu waliotegemea watu, watu wameendelea kumalizika uwezo wao. Kwa njia gani? Walikuwa na imani na watu, kukatokea mpaka serikali zimekuja zikatetemeshwa. Kila kitu, everything that is possible have been shaken. Mpaka watu saa hizi wanakaa wakihangaika na kushindwa watafanya nini. Viongozi wa serikali, yule ambaye alimsaidia akapanda ngazi, nilishuhudia ya kwamba kipindi hicho ya kwamba watu kazi yao ilikuwa ni kuondolewa kwenye madaraka. Watu waliondolewa mpaka to make the matters worse. Nakumbuka kiongozi mmoja, mwenyekiti wa chama chake aliyokianzisha, yeye mwenyewe anaondolewa kuwa mwenyekiti wa chama chake. Dunia hii wachana nayo. Watu wametegemea watu. Watu walitegemea hata wengine, ugonjwa umekuja, walitegemea madaktari. Madaktari ikafikia mahali ugonjwa umekuja na hakuna mtu anaweza kukusaidia. Saa hizi hata madaktari wenyewe hawawezi kuweza kupata jibu ya hii ugonjwa. Ikawa nini? Hata mahospitali yale ulikuwa uende makubwa, uende ukalaza. Unajua Mungu alileta nini? Ya kwamba sisi zote ni sawa mbele zake. Kwa sababu gani? Wewe ambao mwingine ambaye aliyekuwa anajua nina uwezo wa pesa zinaweza kunisaidia, ya kwamba nikigonjeka mara moja napanda ndege kwenda India, ninaenda Britain, ninaenda hospitali zile kubwa kabisa duniani. Mimi kile ninashukuru ugonjwa huu ulipokuja, ili Mungu aonyeshe yeye ndiye Mungu. Ilisemekana ya kwamba hospitali ile kubwa ambao unaweza enda ni kwako ndani ya nyumba. Na mimi nikashukuru ya kwamba nikaambia mke wangu na watoto, muelewe sasa ni kukaa kwa wote. Na wote ni hii. Na ijalishi iwe unakaa self contained, iwe unakaa self confused, hiyo ndio hospitali ile rufaa ambayo kila mtu analala. Hakuna cha kusema nini. Na nikagundua Mungu kweli si wa dhihaka. Na nikagundua wengi wale walikuwa hawajasimama imara katika maisha yao, wametetemeshwa ile ijawahi onekana. Watu walitegemea mpaka waajiri wao. Kuna watu ambao walikuwa hapa ndani ya kanisa, kijana, msichana na mtu mwingine, aliishi akiambia mchungaji na hawa wazee wa kanisa, niombeeni, hata wakienda kwa maombi, niombeeni tu niweze kupata kazi.
Nimtumikie Mungu vizuri. Na wewe ulipoenda ukaweza kukutana na mwajiri wako kwa njia rahisi, na ukamwambia kwamba ninapofanya kazi nimeokoka na ninaendanga kanisa siku ya Sabato. Mwajiri akakwambia, tafadhali utachagua katikati ya kufanya kazi na kuweza kuenda kanisa. Mtu wa Mungu akatetemeshwa, maana tumeambiwa kichochote hakina msingi wa neno la Mungu, everything that can be shaken will be shaken. Kile hakina msingi. Mtu akaamua wa kanisa ya kwamba kwa sababu ni bahati nimepata kazi hii, nitakosa kuenda kanisa, maana kazi hazipatikani na ni Mungu ameniletea hii. Na kwa sababu ya jambo hilo mimi sitaacha kanisa, ni kwa sababu ya huyu mwajiri, ili niweze kuendelea kufanya kazi. Already huyo mtu ametikiswa mpaka amekwisha. Mtu ameiacha kanisa kwa sababu ya mwajiri. Na wengine walipoacha hivyo, korona imekuja, wamefutwa kazi, wameenda nyumbani. Ndio wanaanza kuja wamenyenyekea kwa kanisa. Unajua sasa hatuna lingine, dawa ni kurudi kanisani. Tembea wale waliokuwa wameajiriwa hapa district ile ninayofanya kazi, ninafanya kuanzia hapa free area, na mara zingine ninatembea kazi vile ziliisha, especially ukienda ma private schools na wengine, ndio wale ambao walikuwa wameletea watu shida, makazi zilikwisha. Na unajua nini kinachoendelea saa hizi? Enda kwa hiyo soko, enda White House. Mimi nasema kule ambako ninafanya tumikia Mungu, enda White House na hapa kwa reli, unakuta magari mazuri mazuri kama haya ambayo yako hapa nje. Ni ya nani? Walimu, kama una taarifa, na watu wale walikuwa wanafanya ofisini, wamama wale ambao hata walikuwa wanadharau wengine. Ndio magari yamepakiwa hapo laini ya reli hapo kando. Nini inauzwa? Watu waliokuwa wanaendaga kwa ofisi wakilinga wanauza maembe na mandizi. Kumeharibika. Ndio wamejaa hapo magari. Na unajua wamama ndio, kama huna taarifa, wamama ndio wanaendeshanga gari zile nzuri nzuri. Hata enda tutoke hapa nje tuulize ni wazee wangapi hapa na gari hapa, labda ni ya pasta na hawa watu wawili. Wazee ni kanisa, kagari ya pickup ya mbao, malori ya mawe, kila kitu kimetikiswa. Na unakuta huyo mwajiri alikuacha ufanye uende kanisa, right now he is no more, kwa sababu everything that can be shaken will be shaken. Neno la Mungu linasema siku zinakuja ambazo ni za mwisho, na chochote ambacho hakikuwa kimesimama kitatikiswa. Ndiyo Yesu akasema, Simon, Simon, elewa ya kwamba shetani amejitolea kukutikisa, lakini nakuombea usimame imara, na utakapoendelea kusimama, endelea kusaidia hata na wale mnatembea pamoja na wao. Jana tuliona the significance of being a Christian, na tukaweza kuona jambo moja uliapa hapa ukiwesema kwamba umeamua kuwa mmoja wa washiriki wa kanisa hawa, ni kwamba you promise ya kwamba I'm a responsibility to this church, ya kwamba chochote kitakachohusu watu hao ambao tumezaliwa na damu moja, nitakuwa nikitenda kuhakikisha ndugu yangu na dada yangu safari inaendelea kati ya kwenda mbinguni. Swali likakuja, wewe tangu ulipoamini umesaidia wangapi? Ama tayari wewe umeendelea kutetemeshwa na already unafikiria umesimama, but you are on the sinking sands. Neno la Mungu likasema hivi, wale waliotegemea fedha. Katika kitabu cha Ezekieli, Mungu alitoa jambo akasema ya kwamba siku za mwisho, ya kwamba fedha za watu watazitupa barabarani. Hiyo ni mambo yameandikwa na Ezekieli. Wale mnafuatilianga news, ugonjwa huu ulipokuja, nataka nikwambie, nilishangaa kuona kule Rome, pale ambapo ndio wenye pesa zote. By the way, kama una taarifa wala muhtasari, pesa zote hata ile iko kwa mfuko wako saa hizi ni mali za Vatican. Umewahi jua hivyo? You don't know. Na yule anayejua ni watu wachache. How? Those are the, and it is the plans of the new world order, the New Age movement. Wow, these people ambao wanaitwa the Jesuits, wao ndio the world thinkers. Wao ndio wana plan Dunia hii itakaaje? Wao ndio wenye pesa, wanajua zinatengenezangwa aje. Ninyi ni pesa tu, ni chemical mnaleteangwa, mtengeneze makaratasi, muweke kile mnataka. Whenever you make any money, mkijaribu kutengeneza pesa yoyote inaitangwa fake money. Jaribu upatikane na fake money, utasema kama wewe ni shetani. Lakini dakika ya mwisho kule Rome, wale wana pesa nyingi kabisa, ambao ndio wenye pesa zote, ndio wanasaidia miradi yote mpaka ambao inayoendelea, ndio watengenezaji wa vitu vyote mnavyoviona vile vya ambao ni maendeleo. Those Jesuits ndio magari haya mnaona yakitimua hapa, ni kazi yao. Vitu hivi, mitambo hii tunayotumia ni yao. Lakini wakiwa na fedha hizi zote, huko huko kwao waligonjeka, and especially in the Holy See, mahali kunaaminika ya kwamba hata watu hawatendangi dhambi. Wengine wamefundishwa ya kwamba ukiona wewe ni umegonjeka, the degree ya sickness ile unajipata inategemea, inalingana na ugonjwa wako vile, yani ugonjwa wako vile umegonjeka inategemea una dhambi kiasi gani. But ili Mungu adhihirishe mahali panaaminika hakuna dhambi, watu walikuwa wanakufa kwa maelfu. Kwa sababu nini? Mungu ni Mungu, si wa kuchezewa. Wakakufa. La ajabu kwa habari tuliona pesa zikitupwa kwa barabara. You saw that those news. Kwa sababu gani? Mungu amesema tikizo hilo litakapokuja, fedha zote na mali zilizokuwa kwazo la uovu. Watu wametafuta mali, wamekosa kuwa na haja na Mungu. Na hata imefikia mpaka washiriki. Kuna juzi nilikwambia mifano ya those seven heads ziko katika yule mnyama wa Revelation. And one of them, they are the heathens, ambao ni watu gani? Unafikiria wako ndani ya kanisa, but already na heathens are those people who worship anything. Chochote unachofikiria kuabudu. Kuna watu wako hapa ndani ya kanisa, nilikwambia hata gari hizi ziko hapa nje ni miungu yao. Kuna mtu anaabudu hata ng'ombe ambayo iko kwa nyumba. Na nikakwambia vizuri ya kwamba kuna mtu anakujanga kanisa na amekuja kuabudu, and already ng'ombe hii ambayo iko nyumbani hata lesson hawezi ongoja iishe. Ikimalizika iwe ni break tu, matangazo, mzee wa kanisa akitangaza, ameshika njia aende akapee Mungu wake chumvi, anaweza kuwa amemaliza. Heathens, biashara, chochote ambacho ni cha kutikiswa, imagine kitatikiswa everything. Na ndio unaambiwa ya kwamba jiandae saa hizi, maana wakati haujaisha, bado nafasi iko. Mambo haya ambayo tunayoyaona, tusiseme hii ndio mwisho, hii tu ni mfano wa vile kutakuwa, lakini hii ambayo ni mfano wa mambo haya yametokea, wengi wamehangaika. Ndio ukaulizwa, ikiwa unapoenda na miguu unashindwa, na wakati wa kusafiri na mafarasi utafanyaje? Wakati farasi zitahitajika. Saa hii we are just moving on foot, kabla hazijafika. Ifikia mahali mafarasi yatakuja, wewe utatembea namna gani? Maana those times are coming. Jiandae. Ujumbe wa mwaka huu mimi Mungu alinisaidia these messages, nilifanya utafiti wakati huu wa kipindi hiki cha corona. Nikajua this message, na uzuri tulikuwa na hii theme ya makambi. Nikaambia Mungu nisaidie, nitakapotoka mbele, tokea mbele za watu, nitaambia watu wako nini? Ujumbe ni huu, jiandae ya kwamba hivi ndio ya kwamba muomba Mungu aimarishe imani yako. Na pamoja na hayo jiandae, unaimarishwa kwa sababu shetani amejiandaa. Na shetani si mtu wa kuchezea. Wengine walikuwa wanaimba wakasema, wakicheza na shetani ya kwamba tembea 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 na Yesu, tembea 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 na Yesu tembea, hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa. Akija juu, akija kambo, nani? Unajua ni nani unarukia? Unajua we should know what we are singing. Na unakuta mpaka Waadventista wanazunguka ati ni kwa uwanja wakimbie, ati ni crusade.
Shetani akija umruki, do you know who ni nani unachezea? Unajua shetani ni nani wewe? Akina akija kwa kando kukamata. Shetani, unajua shetani ni nani? I wish mngejua ni nani huyu. Tunaambiwa ya kwamba yeye anazunguka zunguka kama simba agurumaye, akitafuta mtu afanye nini? Saa simba atokee hapa agurume, hii mlango mtaona ikiwa pale. Na mwingine anasema atafanya nini? Nani? Jiandae. Wengine wamekuja kuona kana kwamba wanaweza shindana na shetani. Nataka nikwambie, shetani si wa mchezo. Vile ambavyo mnavyofikiria, the devil is not the way you think. Nako tayari. Na watu wameenda hivyo tu wakicheza cheza, na ndio unaona mpaka katika ibada watu hawajajua wanastahili kumwabudu na Mungu namna gani. Wanakuja wakichezea chezea shetani na Mungu hapa katika kanisa. Bear in mind, shetani alipotoka mbinguni, alitoka alikuwa kiongozi wa worship in heaven. Na anajua every created being iliumbwa, kila kiumbe kiweze kumwabudu Mungu. The devil has no problem with your worship. Anajua muko sawa. But anapokuruhusu uendelee na kuabudu, he wants everybody to worship in the devil's fashion. Ndio abudu Mungu, lakini kwa njia ya kumtukuza shetani. Na shetani anapoona ibada zile tunazofanya ambazo bado hatujafikia vile Mungu ambavyo amesema, kazi yake ni kucheka, anaanguka na kichwa. Anasema hawa ni wajinga. Vile ambavyo unavyokuja kanisani ukiwa na ajenda zako wewe mwenyewe, kuna watu wanakuja na ajenda zao, akiangalia hivyo shetani anacheka mpaka jina la mwisho linaonekana. Anasema hawa ni wajinga, they don't know what they are doing. Unakuja kumwabudu Mungu, haujali hata vile unatokea. The way you wear, you don't care. Ukienda in the presence of a holy God na unaona tu ni sawa. Watu wamepepetwa. Watu wamepepetwa. And that is why I told you the other day, siku ya leo tuambiwe watu wamsikie tu amplifier ya mbinguni na mixer imeongea. Si mahali huko hapa pipeline inahubiriwa. Sauti itoke mbinguni iseme within the next 2 hours Yesu anakuja. Utashangaa. Watu wa mama watatimua hapa ile kona utapigwa hapa hujawahi ona. Yesu alikuja na hii nguo. Na ikiwa unajua huwezi taka akukute na hiyo saa hizi, kwa nini saa hii unaitumia? Unatimua uende ukatoe vitu vile ambavyo unajua hazina uhusiano na mbinguni, unazitoa unateketeza. Kwa nini saa hizi unaziweka katika nyumba yako? Ndio unaona tunakuja tumenyenyekea hapa, sisi ni wacha Mungu, sisi ni wacha Mungu, lakini nyumbani kwetu na vile ambavyo tunavyoishi, the demand is wanting. Mnachunguzwa. Mnaambiwa kwamba jiandaeni tu, kutetemeshwa kutatetemeshwa. And also, ndio niende katika hatua nyingine, unaambiwa vizuri jambo lingine, hata wenye kutegemea mali zao hawatafaulu. Utakapojitegemea wewe mwenyewe, wakati corona ilikuja, watu wakanisikia kukitangazwa, ni news tunazifuata sana, ya kwamba nchi zingine kule imekolea, saa hizi watu wamefungiwa kwa nyumba, hakuna kutoka. Mtu anunue chakula chake akaange nacho kwa nyumba. Nakwambia nilitembea hapa town. Unajua mimi kukitokea vituko lazima niende round nitafute samples, na nilipata. Nilienda hapa town, enda kwa masupermarket, kina uchumi, kina Tuskys, kina nani. Ujue ile ingine iko pale mbele inaitwa nini? Gilanis. Hapo ndio mambo yalikuwa. Nilienda hapo, watu walisukumana, na nikashangaa kukuta hata washiriki wa kanisa. Alafu ilipoendelea tumeki kuendelea hapo, mimi nilipoingia, I was together with my wife. Nikamwambia kuja tukaone maneno. Maana ilitangazwa kama jioni kwa news. Mimi nikaambia mke wangu asubuhi kazi yetu ni kwenda round town. Na tulienda kwenda kwa hizo supermarket. Watu walienda kujiandaa kwa sababu ya corona.
Watu wakajitayarisha kwanza na kununua vyakula. Watu walikuwa na mapika hapa. Mtu ananunua vyakula ni kama anaenda kufungua duka. Hata nikaendea mwingine mshiriki kabisa, nikamuuliza, kwani unakuanga na duka na hujawahi niambia? Akaniambia hapana pastor. Kwanza alikuwa na gunia mbili za sukari. Nikamuuliza, unaanzanga duka na mpaka sukari umenunua usijao? Hapana, hii pastor ni ya kujiwekea, ujiokoe. Watu walijiokoa. Watu wale ambao wameishi wakitegemea ati ni shule. Unajua kuna wazazi ambao wanasemanga shule inatusaidia sana. Sasa umekaa na watoto mwaka mzima, nikiwa miongoni mwa wazazi wale ambao wako na wanaume. Nakwambia watu ni kama korona ilikuja na ikafungua matumbo ya vijana. Niko na ma-KDF matatu hapa, hawana mchezo. Ikawa ya kwamba hii ni kama imekuja kuhakikisha yeyote ambaye kama hauna uwezo wa kujisimamia na vile ambavyo utakavyokaa, tafadhali mambo ni mabaya. Na yule atakayesimama, hata nilishangaa korona ilipoendelea, mimi hakuna siku nilikaa nyumbani siku ya Sabato. From the first day. Mimi kila Sabato nilikuwa ninazunguka kwa nyumba za washiriki everywhere. Hakuna siku sikutembelea hao. Niende nione hata vile wanavyoendelea. Lakini la ajabu, tulipokuwa tunaenda, wengi wa washiriki nakumbuka wao walisimama imara. Ungeenda nyumba zao unakuta ibada inaendelea. Bwana asifiwe. Lakini wachache wale walitetemeshwa katika imani yao. Unakuta tulikuwa tunakuta umeamua kwenda kwa mshiriki, na unapotembea ukienda kwake, kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, unakuta biashara yake amefungua siku ya Sabato. Unafikiria aje? Watu wametetemeshwa. Hata saa hizi nataka nikwambie pastor, angalia katika mwaka mzima Mungu alifanya hivi. Mungu ana mambo ambayo unatakikana uelewe. From the beginning Mungu alikuumba na akaumba kwa siku sita, na akakwambia nimekupa siku tano, siku sita ni zako, siku ya saba ni siku ya utakatifu wangu. Mwanadamu alipokuja akaishi, hiyo siku ya saba ndiyo siku ile watu wengi wanaichezea. Ndiyo siku ile unakuja kanisa saa zile unataka. Jana niliambia washiriki hapa, one of the things that you promised, ulipoamini uliahidi mbele ya wazee wa kanisa hawa na ukaahidi mbele ya washiriki hawa, maana ninyi ni wana wa Israeli wa kimwili mmeokolewa kutoka Misri ya dunia kwenda mbinguni, ya kwamba I'll be attending services and the church in particular. Saa hizi unakuja kukuta kanisa vile ambavyo imepangwa, unastahili kuja mapema, unakujanga saa zile unataka. Niliuliza watu, ni nani unachezea ukifanya hivyo? Unafikiria ni nani unadanganya? Ni pasta? Unafikiria mchungaji ana kitu? Mimi kuwa mchungaji wako na labda unakuja kanisa sababu yangu, mimi sina uzima wa milele. Na hata mimi kuwa pasta, upasta wangu hautanisaidia kwenda mbinguni. Kuitwa pasta mbele za Mungu is nothing. As far as kurithi uzima na vile ambavyo tutaenda mbinguni. So kile unataka kufanya wewe fanya bila kuniogopa. Mimi matendo yangu ukichunguza mambo yangu tu ufunuliwe moyo huu, kama sio Yesu ungefunuliwa tu, ungeona Shetani chapter 1 verse 1 to 5. Ufunguliwe tu Pastor Kioko, ni tai tu ninavaa. Mnafikiria na kusikia ni mchungaji wa district ya kiti. Hiyo haisaidii kama hautaweza kukubaliana na Mungu na uone utamwabudu namna gani kwa uaminifu. Nataka nikwambie utahangaika na utafedheheshwa. Simon, Simon, angalia maisha yako. Shetani amejitayarisha, na ikiwa hautasimama ama ukisimama na uwe imara, waimarishe ndugu zako. Angalia mienendo yako. Watu wamekwisha kufikia tu ni kucheza tu, watu wanaona kana kwamba Mungu ni wa kuchezea. Kwa nini unaishi ukicheza na Mungu? Kutoka hapo, wacha nitoke hapo, maana mambo hayo yanaweza kuwa mengi. Now, kwa sababu dunia hii na mambo yale yako hapa, everything will be shaken. Now, kwa sababu kila kitu na tumaini letu imekwisha, where do we go? Tutafanya nini?
Wale ambao walikuwa wahame waende na ndege ni nchi za ng'ambo, ndege zilikatalia uwanja wa ndege. Kile kilisemekana kinaweza paa kwenda juu ni ile inabeba mzigo, na ili kama ungebahatika ubebwe kama mzigo, labda uwekwe kwa jeneza, isemekane ni mzigo inabebwa, lakini haingewezekana. Sasa tumaini letu tutaweka wapi? Where do we go? Things that cannot be shaken. Hizo ndio nataka nikuonyeshe mahali unastahili kuweka tumaini lako. Katika kitu cha kwanza kile unastahili kuweka tumaini lako kwake, kitabu cha Lamentations, maombolezi ya Yeremia. Lamentations anasema hivi, Yeremia anasema hivi, Lamentations chapter 5 mstari si mwingine verse 19, Biblia inasema hivi ya kwamba wewe Bwana unadumu milele na milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Ya kwamba number one, the throne of God will never be shaken. Kama unataka amani, tafuta kiti cha enzi cha Mungu. Kama unataka kupona, maana hakuna kupona. Kumbuka Simon, Simon, jiandae, maana shetani anataka kukumaliza. Utaenda wapi? Because neno tukalisoma katika kitabu hicho ambacho ni cha katika kitabu cha Ibrania ya kwamba wewe neno la Mungu litadhihirika ili vitu vyote vyote vilivyoumbwa, were you created? Kama uliumbwa, hakika utatingizika. Na yule ambaye hatatingizika, kitu cha kwanza ni yule ataelekeza macho yake kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mwingine alisema ya kwamba ndio korona ikuje, Mungu alitoka kwa kiti chake akaenda kwa dirisha kuchungulia hapo nje, ndio korona ikakuja. Nataka nikuambie siku ya leo, kwa mujibu wa Isaya chapter 1, chapter 1 verse 6 ama kwa chapter 6 verse 1 mpaka verse 3, unakuta wakati nabii mmoja ama mtu mfalme mmoja aliyekuwa mashuhuri Israeli alipokufa, watu wakaona ya kwamba kama huyu ameondoka, sisi hatuna matumaini. Isaya alileta tumaini ya kwamba alipokuwa anaonekana ya kwamba mfalme huyo amekufa na watu hawana matumaini, ya kwamba Mungu alionekana ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Na hata saa hizi wakati mambo haya yote yanapoendelea, na mtu wa Mungu, wakati ambapo shughuli hizi zinapoendelea na taabu hizi zote, God is seated on his throne. The throne of God will never be shaken. Mungu hawezi tikisika. Msingi wako umeweka wapi? Na ndio unaona vile vile ukienda katika kitabu ile cha Isaya 34 verse 4 utakuta even the heavens, kule Mungu anakaa kwenye kiti hicho cha enzi na huko hizo zile mbingu za Mungu hazitikisangi. Hivyo ajenda yako ni gani dunia hii? Fanya shughuli zako zote ukitafuta vile utatafuta kiti cha enzi cha Mungu. Look for that throne. Number two, Marko chapter 13 verse 31. Mark 13 verse 31. Neno la Mungu lina maneno haya linasema. Mark 13 verse 31. Biblia inasema hivi ya kwamba katika Mark 13 verse 31, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Bwana asifiwe sana. Everything will pass away, lakini maneno ya Mungu nini hii ambayo inaitwa Biblia, it will never pass away. Saa hizi unaona ya kwamba watu wengi, unajua kitu kile kitasababisha watu watikiswe saa hizi, na kile kinasababisha a very serious need of revival iweze kuhitajika, watu waliacha kutegemea neno la Mungu. The other day I told you, wakati ambapo imani ilikuwa imani. Unajua what is revival? Ni kwamba kuna mtu alikuwa hai anatembea akiwa hai na akafika mahali akalala ama akakufa. Revival ni kuamka tena. Juzi niliwaambia mimi nilipoamini, when I used to visit the houses of those believers, wa mama hao wazee wazee na wazee, wale walielewa Uadventista ni nini, wale walielewa kumwabudu Mungu ni nini na kutocheza mpaka na amri zake. Every house you could meet on the table, there were Bibles, there were songbooks. Ungekuta lessons Ungekuta vitabu mpaka za watoto. Watoto walikuwa wanasoma vitabu, unakuta vitabu vile vya nini, vya roho ya unabii, vile vitabu vya hadithi za watoto. Watu siku hiyo vitabu vikiwekwa pale na wainjilisti zilikuwa zinasomwa, watu wanachukua zote. Siku ya leo saa hizi tusimamishe ABD wetu hapa akwambia story hapa kulikuwa namna gani, watu walichoka na Mungu. Ile Biblia iliyokuwa inapatikana kwa meza, si hofu iliyokuu. Right now kile kimejaa ni skrini kubwa na remote control ndio ziko kwa meza. Watoto hao waliokuwa wanajua hadithi za Biblia, saa hizi lete watoto wa kanisa hapa, vile watoto zamani walikuwa wanakariri. Right now kile watoto wanajua ni michezo ile iko kwa nini? Kwa smartphone. Kazi yao walishaelewa vile hizi zinapanguzangwa kwa hiyo smartphone. Zinapanguzangwa kwa wingi. Ni mikono tu na vidole unaona zikienda hivi. Watu walimsahau Mungu. Watu walienda wapi? Nataka nikwambie there is a need of revival. Watu waliacha kutegemea neno la Mungu. Siku ya leo unatakikana uambiwe na ujue vizuri sana. The computer hiyo ambao watu wanapenda na screen saa hizi wasichana wengi na vijana wale ambao masomo wataenda Januari wanasema walisoma kwa nyumba mpaka wakaboeka. Unajua kile kimeendelea, vipindi vile viko kwa TV. Nataka niwaambie vijana na wasichana, katika mtihani hakuna kitu kitatokea kile kinatokeanga kwa TV. Unless ni ile masomo watu wanafuata ya kisomesho. Laptop. Na hata mwandishi mwingine akasema kwamba if at all you want to know where the devil lives, anaishi kwa screen hiyo ambayo ni ya laptop ama hiyo ya TV. Kama unataka shetani, the devil lives there. Maishani mwako mote, wewe kijana na msichana, TV haitawahi kukusaidia mahali, hakuna. Saa hii tafuta kitu kingine. Wapi neno la Mungu? Simu ambayo vijana wamependa. Wakati tulikuwa watoto hata hakuna vitu kama hizi tulikuwa tunaona. Smartphone hakuna mahali itawahi kukusaidia, hata hakuna mahali itakusaidia. Saa hizi kitu kile watu wanaambiwa, na ikiwa utataka kupona, make a point of looking ama kumtafuta Mungu katika neno lake. Saa hizi mambo yale yanakuja kwa social media, uongo mwingi, watu wamekosa kuelewa siri ya maisha. Watu saa hizi wengine wanaendelea kudanganya watu, wanatuma na smartphone. Hata mwingine niliona ametuma anasema, ukitaka kupona ugonjwa wa corona, kulanga matawi ya nini ya nderema, matawi saba saba siku saba. Matawi saba ya nderema, pasa na wizara hata ya afya wale walisomea hawajasema kitu kama hicho. Wao wamesema hakuna dawa, na wewe unazunguka na magugu. Everything will be shaken. Watu wameshikiwa kwa nini? Na unakuta kila mtu ameambiwa uhakikishe umepanda nderema. Watu wanazunguka wakitafuta kule nderema ziko waweze kwenda kupanda, badala wapande neno la Mungu ndani ya maisha yao. Badala ya kupanda neno la Mungu ndani ya maisha yako, umeendelea kujichimbia visima ambavyo havitoangi maji. Heri na mtakatifu ni yule anayesoma neno la Mungu. Wewe unalisoma mara ngapi? Unalisoma hata sio hivyo peke yake. This word of God, hata ukiangalia Petro, First Peter chapter 1 verse 23 to 25, it talks of the same things. Kwa hivyo tumeona kitu cha kwanza katika Biblia, utafute kiti cha enzi cha Mungu, na namba 2, uweze kuwa unategemea neno la Mungu, lisome. Saa hizi kuna shida hizi zote, tafuta jibu katika neno la Mungu. Namba 3, katika kitabu cha Matthew chapter 16 verse 18. Ni nini, wapi unatakikana kwenda? Matthew 16 verse 18. Neno la Mungu likasema maneno yafuatayo. 16:18. Biblia inasema maneno haya ya kwamba Biblia Yesu akaandika akasema hivi ya kwamba akasema, nami ninakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. The church of God will never be shaken. Ati utaenda wapi?
Kanisa. Kama unataka matumaini na maisha haya yako yaende vizuri, hakikisha kanisa uko na uhusiano na kanisa. Enda uwe mshiriki wa kanisa. Wakati wowote unasikia kuna tangazo, unasikia kutoka kwa conference, pastor analeta ujumbe, kuna mkutano utakuwepo, there is a week of prayer, there is this and this. Hudhuria. Unajua Mungu alifanya nini? Nilikwambia alipatia Mungu mwanadamu siku 7 na akamwambia 6 ni zako, moja tu ndio yangu. Hiyo moja ndio watu wameharibu kabisa. Mungu hakuchoka hapo, maana ana haja na mtu. Akachukua hatua ingine, akamwambia I have given you 1 year, 360 days. And out of those it is 52 weeks, hiyo mwaka mzima. Na katika hiyo majuma 52, 51 ni yako peke yako, ufanye shughuli zako. Wiki moja tu, enda katika mlima wa Yerusalemu ukasikia neno la Mungu. Ndio makambi haya. Ni wangapi walikuwa wanahudhuria hapa? Only the chosen few, wale wanajua ni Mungu gani wanatumikia. Wengine walipenda dunia wakakosa kupenda Mungu. Simon, Simon, jiandae, shetani ameandaa kukutikisa. Wamependa biashara zao. Mmependa. Ndio unaona siku ya leo watu wamemiminika mimimini. Biblia inasema ya kwamba siku ya mwisho, siku za mwisho, the latter rain will fall, mvua ya Roho Mtakatifu. Even the early rain itamwagiwa watu. And when ni lini itamwagwa? Watu roho ya inasema, roho ya unabii inasema Mungu atamwaga mvua hiyo wakati wa mikutano kama hiyo inayoitwa, na si siku ya Sabato. Ili nini? Wale ambao they are reckless in their lives, wale hawajali, wataishi bila kunyeshewa. Ndio unaona tu watu wamekuja, wanakuja siku ya Sabato. Weekdays they were not there. Simon, Simon, jiandae. Shetani anakujiandaa kukutetemesha. Enda kanisa. Hata sio hivyo, baada ya kupewa 52 weeks ukaambiwa moja ni ya Mungu. Out of 52, only 7 days. 360 and 65 and a quarter days. Siku 7 tu upee Mungu. Wahubiri ambao neno la Mungu, Roho wa Mungu ako juu yao. Huyu mhubiri alikuwa anakuja hapa anahubiria mtu mmoja. Na nashukuru huyu hajali hata kama kuna watu ama hakuna. Mlisikia maisha yake? Nilikuwa naambia watu hapa, tulikuwa tunaongea naye, alikuwa anasema yeye anajilinganisha na ile mti. Mnakumbuka ule mti ulikuwa unawekewa shoka hapo kando inataka kukatwa. Yeye akasema mimi ndio hiyo mti. Na ni maisha yangu mimi nilikufa. Anasema kwamba nilikufa maisha yangu niliyawacha moyo memorial. Maisha haya ninayoishi ni ya kukopesha. Na anasema shoka limewekwa hapa kwenye shina. Linaongojewa tu ionekane hii kamuti akatoi kitu. Anasema hiyo shoka itakatwa. Mimi nilipokuwa nakuja nampata hapa anaendelea. Hata ajali kama iko, anafika mapema achelewi. Mimi nikamwambia usitie shaka ndugu yangu, maana ananiambia saa yote mimi ninakumbuka mimi ni hiyo mti. Namwambia usitie shaka, shoka limetolewa hapa kwa shina, iko mita 5 inaendelea kusongeshwa, maana unaendelea kuwa mzuri. Anapoleta huu ujumbe wote, yet he is preaching to nobody. Watu wa Mungu, tunaenda mbinguni kweli? Unajihesabu unaenda mbinguni? Wakristo wa kanisa wanapohesabiwa nini? Wakristo washiriki wa kanisa, are you a church member wewe? Nataka nikwambie uongo, you are not a church member. You are not. Mungu akupatia wiki 52 ya kuitisha moja na uwachukue zote. You are not serious. Sio hivyo peke yake, Mungu akasonga mbele akaambia watu, nimekupatia mali zote zile ulizo nazo, na akakwambia only 10% out of 100% ni mali yangu. Zaka ndio unatumianga, unaenda kulipia mtoto school fees, na unasema unaenda mbinguni. Uongo mtupu, uongo. Msichana, zaka na sadaka ndio unaenda kununua manukato. No wonder saa hizi lipstick, ona vile zimefunikwa, hakuna kuona mdomo uliochorwa na kalamu, hakuna. Mungu amesema hizo hazitawahi onekana tena. Na ukikosea uipake saa hii na ufunike hicho kitabu nini mdomo, unaendelea kuleta kansa kwa vitu vyako vya ndani ya roho. Kwa hivyo afadhali utafute mafuta Ya Arimis hiyo ndio haina taabu, upake na ufunike. Hakuna mchezo. Unajidanganya vitu vile vya Mungu, unaendelea kutumia mtu wa Mungu. Mimi huwa ninakaa nikiangalia hata maisha yangu, maana hata mimi mwenyewe huwa naangalia nikiona mbinguni kama kabisa itaendwa, mpaka naona hata mimi kabisa sitaenda. Na ninapoendelea kuona na kuhubiri hii yote, na naona kana watu kana kwamba hawasikii, ninasikia huruma sana, mpaka saa zingine huwa naongea nasikia hata mimi mwenyewe nijitoe niokoke mara nyingine. Wewe umekuwa mwaminifu kwa kutoa zaka na sadaka. Wewe mwimbaji wa kwaya hapa, it is so disappointing ukute ya kwamba saa hizi ya kwamba mumepanga kwaya ikienda kuimba, utasikia kwamba wanataka kwenda recording. Kila mwanakwaya atoe shilingi 10,000 10,000. Unatoa 10,000, mnashuti video, mnakuja mnaimba hapa, mko na nguo mpya, mnasikia kuna safari ya kwenda Nairobi, mmealikwa kwa music day. Kila mwanakwaya atoe shilingi 1,000 moja ya tikiti, na unaweza kutoa, lakini hauwezi toa zaka na sadaka. Your songs or your singing is an abomination to God. Haiwezekani. Uongo mtupu. Uongo ati namna gani? Uongo. Wacha kudanganyana. Unaweza pata tikiti ya kwenda kuimba Nairobi na zaka utoi. Unaweza pata ya kutoa kununua uniform mpya. Na kukiambia nakala zikiangaliwa za zaka na sadaka utoaji, you are cheating yourself. Afadhali yule anaketi huko haimbangi. Afadhali huyo. Hakuna haja ya kuficha. Wacha niwaambie yote. Saa hii nikimaliza naenda hamnioni tena. Wacha nimalize niseme ndio niwe nimesema kabisa. Enda haya. Ninaenda, wacha niambie watu. Niliwaambia the other day siwahubiri mnipende. Maana niliwaambia hata hii sura ukiangalia ni nini inapendeza kwa hii sura? Ambao hata nikicheka ninakaanga ni kama ninalia. Hii sura haja yangu na kuambia ili mpende Yesu tu, sina haja ya kupendwa. Mimi ni moshi unaopita. Kile kinanifanya niwe mtu na hata mbele za Mungu niweze kukubalika ni kukubali what God did on the cross through Jesus Christ. Without Jesus, I'm nobody. Bila Yesu mimi ni bure, na wewe vile vile. Na ni mpaka utambue ya kwamba maisha yako kama utawahi pona dunia hii, you must look for Jesus. Wewe uishe tu, iwe ya kwamba you are no more. Na yule ambaye anayeendelea ni Yesu peke yake. Mali zako ziishe pamoja na wewe, watu wako waishe, kila kitu kiishe, ubaki Yesu peke yake. Iwe ya kwamba hata ukionekana watu wanasema huyu si yule tulikuwa tunajua, this is somebody else. Na inaposemwa hivyo ni uhakika, because you died long ago. Wewe ni kiwiliwili tu kinatembea, Yesu akiishi ndani ya maisha yako. Mahali pengine utakapokimbia ni wapi? Katika kitabu kile ambacho ni cha John chapter 10 verse 27. John, utaenda wapi? Maana watu wamejitafutia misingi haina maana, misingi ambayo haitawahi wasaidia. John chapter 10, John chapter 10 verse 27. Biblia inasema maneno haya mahali ambapo utakapoenda. 10:27 Biblia inasema hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Bwana asifiwe. Kondoo wa Mungu anamjua. Wewe ni kondoo wa Mungu. Sasa hiyo kondoo ndio hiyo tunaiona. Meaning what? The child of God will never be shaken. Mtoto wa Mungu kuna tofauti kati ya watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Watu wale wamejaa huku dunia yote ni watu wa Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliwaumba. Lakini mtoto wa Mungu si watu hao wote walioko duniani. Ni mgani?
Ya kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Siku ya leo yule tu aliyempokea Yesu, yule ambaye ameamua kabisa, nimeacha vyote kwa sababu ya Mungu, ambaye maisha yake anasema ya kwamba mimi siko kabisa, Yesu ni wewe unatawala maisha yangu. Na unajua yule anajulikana ni mtoto wa Mungu anakaaje? Ni yule kile Yesu amesema hapa unafanya. Yule tu atakayeishi kwa utaratibu wa mbinguni, atende mambo yale ambayo yanastahili kutendwa, huyo ndiye mtoto wa Mungu. Biblia ikasema ya kwamba yule ambaye ni mtoto wa Mungu, Mungu anamjua. Na Yesu akasema ni Baba aliyenipa. Neno la Mungu likasema hakuna yeyote ajaye kwangu asipovutwa na Baba. Ukijiona umeokoka, ni Mungu amekupeana kwa Yesu. Na Yesu akasema nini? Yeyote ambaye Baba amenipatia, hakuna mtu atampokonya kutoka mikono yake. Kwa sababu gani? Mungu amemhifadhi na yeye ndiye yuko kinga yake. Siku ya leo mimi ninawaombea ya kwamba Mungu awasaidie muweze kuona wito wenu, muweze kuelewa yule Mungu ambaye aliyewaita, muweze kuelewa huyo Mungu vile utakavyomwabudu. Usienende na influence ya watu. Vijana wacheni kuimitate vijana wale wa dunia. Eleweni mnaabudu Mungu ambaye ni Mungu mtakatifu. You worship a holy God. Hawezi linganishwa na vijana wale muo wako mtaani na wasichana. Jaribuni kuwa watakatifu. Saa hizi wazee wa miaka kuanzia 60 hiyo kwenda na mbele wameishi wakiambiwa wakae nyumbani. Kanisa limeachiwa nani? Vijana. Makanisa mengine yalikuwa yanaambiwa sasa wazee wakae nyumbani, wakasema sasa tutaendeleaje bila wale ambao wanatuongozanga? Siku ile watakufa, kanisa litaenda wapi? Wacha niwaambie siku ya leo, kanisa right now, Mungu amejidhihirisha kwamba ninyi vijana, kanisa hili likijaribu kuisha na mko, ongojeeni Yesu akuje. Hamjawahi pata viboko namna hiyo. Chezeni tu na maisha ya kanisa. Chezeni. Hawa wazee hawataishi milele. Makanisa mengine yamekosa kuendelea. Hata nilishangaa pasa kusikia kanisa lingine, maana wazee wale ambao wanaongoza ni watu wa miaka 50 ile 50 kuendelea, hawaji kanisa. Kanisa watakaambia watu, wacha tuendage kwa kanisa ile liko na watu ambao ni wazee wachanga, maana hapa hatuna wazee. Kwa nini? Wameishi wakicheza. Kanisa hili lazima lijengwe na ninyi. Hii maploti mnasikia inanunuliwa, ninyi lazima mununue. Msiponunua, Yesu akikuja mtaona. Lazima kanisa hili likae likisimama, likiwa limejisimamisha ka financially, iwe ni zaka na sadaka. Conference ikiangalia lazima ikute kanisa linasimama, maana lisiposimama ile shoka imewekwa hapo. Na unafikiria ni hii maposti itakuja kukatwa ya hii mjengo? Watu wale wako hapa. Jiandaeni, na ni lazima tujitoe. Mwana wa Mungu anaendelea kusema kubisha moyoni mwetu, na anasema yule tu atakayenifungulia nitaingia. Siku ya leo nani anasema Yesu, mlango wangu nimefungua, karibu uingie maishani mwangu. You just give me another chance ya kuwa mwaminifu katika imani. Ukiwa na hiyo ombi, simama kwa miguu yako. Unasema tu Mungu, I need a second chance. Na unakiri, mimi kile ninaona vile umesimama moyoni mwako, na ukumbuke vile jana nilikuambia membership na significance ya kwamba unaposimama hivyo ni mbele za Mungu, umesema Mungu, nimeona. Na tayari sasa vile umesimama unakiri ya kwamba God, I have been dead and now you are giving me a second chance. Na sitacheza tena, sitakuchezea tena Mungu. Hiyo ndio unasema. Unasema hivyo. Unasema hivyo. Usisimame kwa sababu unataka kunipendeza. Nilikwambia mimi ni moshi unaopita. Don't respect these people. Hii ni moshi ingine. Ndio unaona wamevaa suti nyeusi nyeusi ili moshi msione vizuri. Ni moshi. Kile kitakachosimama ni neno la Mungu.
Umesimama kwa sababu hiyo. Miongoni mwetu kuna mtu, maana hatuiti watu waje hapa mbele kwa sababu ya hali ya Wizara ya Afya na hali ya dunia na ugonjwa. Kuna mtu miongoni mwetu, jana kulibatizwa watu, na wewe ungesema ya kwamba hata nami pastor, wakati kanisa litapanga ubatizo mwingine, hata mimi nataka niwe memba wa familia hii kwa njia ya ubatizo. Ungependa kusema hivyo ya kwamba pastor, naomba pamoja na wazee, hata mimi mniandae ili niwe a responsibility kwa nini, niweze kuwa mmoja wa wale ambao wamesimama katika kanisa la Mungu. Ukiwa hapo pahali ulipo, inua mkono wako juu tukuombee. Pahali uko tu, wewe ungesema ningependa, mimi sijawahi batizwa na ningependa kubatizwa. Siku ile ubatizo utakuja, ningependa nibatizwe. Kuna mtu mnaona mahali, pengine hata huko nje, kuna mtu ambaye anainua mkono, maana sijaona mkono hata mmoja. Kama hakuna, sorry, oh, mmoja iko nje. Kama ni mmoja tu tunaweza muita akuje tu tuombe, tumuombee hapa. Kuja tu bila kuogopa, elewa ni Mungu gani tu unaabudu. Watu hawa wote hakuna mtu atakusaidia. Yule atakusaidia ni Mungu peke yake. Mimi siwezi kukusaidia. Watu wenu hawawezi kukusaidia. Kuja hapa tu. Bwana asifiwe. Mbingu inatangaza hata kama ni roho moja ingeokoka, Yesu angetoka mbinguni akufe msalabani. Asante. Kuna mwingine anasema hivyo, we want to pray. Hii ndio malimbuko ya mkutano huu, na siku ya mwisho itaonekana. Haya ndio malimbuko, they are the first fruits. Nani mwingine? Kuna mwingine? Maana siiti wito mwingine wa kuja ati hapa mbele, kwa sababu hivyo mmesimama ndio wito ule mkuu. Hatuwezi kuja hapa kwa sababu ya hali ya afya. Vile umesimama is a very special call ambao nimeita. Kuna mwingine amebaki? Asante. Hebu na tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu uliye mbinguni, tunakuja masaa haya mbele zako tukiweza kushukuru kwa ajili ya ujumbe wa neno lako ambalo umedhihirisha ya kwamba shetani amejipanga, na uzuri Yesu umekuja ili uendelee kutuonyesha siri na hila za shetani. Umetudhihirishia na tunaendelea kuona ulimwengu huu, matumaini letu ni kwako Bwana. Tunanyenyekea mbele zako Mungu, utuhurumie, na kwa mujibu wa jambo hilo, wito wako vile neno lako limeenda, watu hawa wote wamesimama na wamegundua walikuwa na udhaifu tofauti tofauti. Kila mtu unajua njia zake, ziwe ni kwa sababu ya kukuabudu, ziwe ni kwa kukutolea zaka na sadaka, ziwe ni kwa sababu ya mambo yoyote mengine. Kila mtu vile amesimama, wewe ndio unasoma roho ya kila mtu. Ikiwa kuna mtu amesimama kwa kukuchezea, Mungu wewe mwenyewe utamhurumia. Na vile ambavyo watu wamesimama kwa sababu ya kukuheshimu Mungu, kila mmoja hawezi kujibadilisha yeye mwenyewe. Tunamuombea Roho wako aweze kumbadilisha. Tunaomba tuanze maisha mapya. Kila mtu amesema nataka Mungu unipatie a second chance, uone vile ambavyo nitakuwa mwaminifu. Tunatarajia Mungu kwa neema yako kuona kanisa hili likibadilika, vile watu wanavyokuabudu. Tunatarajia Mungu kubadilike. Tunatarajia kuona mabadiliko vile watu watakavyokutolea zaka na sadaka. Tunatarajia mabadiliko vile watu watakuja kuhudhuria ibada, na tunatarajia mabadiliko hata kila mahali popote mtu alipo. Hatuwezi kukusahau kuomba kwa sababu ya mmoja huyu ambaye amejitokeza akisema na akikiri ya kwamba anakubali Yesu kuwe mwokozi wa maisha yake. Ni wewe umepanga, hakuna mtu ungependa apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana, mpokee dada huyu, mpokee vile alivyo, mkubali. Na kuanzia siku ya leo, Bwana, endelea kumzungumzia kwa Roho wako, aendelee kuelewa Mkristo na mtu ambaye anakuamini anastahili kuishi vipi, anastahili kuabudu vipi, anastahili kula na kunywa nini, Na anastahili hata kuvaa namna gani. Kwanza ubadilishe moyo wake, ili kutoka kwa moyo wake matendo yaonekane ya kwamba moyo wake umebadilika. Tuombea wazee wa kanisa, maana watamtunza huyu. Tutakapokuwa tukimaliza mikutano hii, tunajikabidhi mikononi mwako kwa kushukuru, maana tumemaliza kwa utukufu wa jina lako. Tuliomba tulipoanza uanze nasi na tumemaliza kwa neema zako. Hatua zingine zote twajikabidhi kwako. Mapenzi yako yatendeke hata masaa yaliyosalia, kuanzia kanisa hili mpaka pasta na wazee wa kanisa. Endelea kuwabariki katika jina la Kristo Bwana wetu. Mungu awabariki.